Yote, heri na baraka nyingi za Kipasaka kwenu. Mungu anawapenda. Na mlivyopendeza hivi na maisha yenu nawaombea yapendeze hivi hivi. Ninawaombea wenye watoto na wanaotarajia kuwa na watoto, muone mafanikio ya watoto wenu. Mimi ni muumini ambaye najua kwamba Kanisa Katoliki linaendeshwa kwa mifumo thabiti na imara, na huwa naamini kabisa kwamba Kanisa Katoliki linaweza kuendelea kupitia zaka kamili. Yaani huwa siamini katika michango mingi sana. Mimi ni mmoja wa watu ambao michango ikiwa mingi na kereka. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi parokiani kwetu tumefanikiwa kuliondoa hilo. Tunatoa sadaka zaka nyingi mno. Kwa hiyo ile michango tumeiua. Kwa hiyo tunabaki kwamba tunamtukuza Mungu kwa njia ya zaka kamili. Sasa kabla ya kuzungumzia zaka, ningetamani sana tujue kwamba uhusiano ambao tunaweza tukamwendea Mungu kwa njia ya sadaka ni uhusiano wa aina gani? Vile ambavyo unaweza ukatengeneza urafiki na mke wako, na mume wako, na rafiki yako, na mtu yeyote, na mzazi wako, ndio huo huo urafiki unatakiwa kuutengeneza wewe na sadaka yako. Maana yangu ni hii, sadaka nzuri sio wingi wake, sio udogo wake, hapana. Sadaka yako lazima iwe na uhusiano mzuri na maisha yako. Yaani sadaka yako iwe na uhusiano mzuri na kazi unayofanya, iwe na uhusiano mzuri na watoto wako, iwe na uhusiano mzuri na ndoto ulizonazo kwenye maisha, iwe na uhusiano mzuri na kizazi chako, iwe na uhusiano mzuri na mtazamo wako. Hiyo ndiyo sadaka ambayo hata unapoenda mbele za Mungu, Mungu anaipokea kwa uwepesi. Kwa bahati mbaya leo tunao Wakristo wengi ambao bado wanaroweka kwenye simu ni kubwa kuliko sadaka wanayotoa siku ya Dominika. Na ni Mkristo huyo huyo atakuja atamwambia Mungu, ninaomba unibariki, ninaomba unilinde, ninaomba uniimarishe, ninaomba unitakase. Atakutakasaje? Atakubariki vipi kama wewe mwenyewe haujatengeneza mahusiano mazuri na Mungu wako? Kwa hiyo ni vizuri utengeneze mazingira rafiki na Mungu wako kwa njia ya sadaka. Na naendelea kuwakumbusha ule mfumo ambao mpaka mimi leo ninautumia, kwamba kila ninaposali sala zangu usiku, ninapomaliza ni lazima nitoe sadaka. Kwa mfano leo ni Jumapili, nitakaposali sala zangu za usiku, nikimaliza tu kusali lazima nitoe sadaka. Kesho Jumatatu nitakaposali sala zangu za usiku, nitakapomaliza nitatoa sadaka yangu. Jumanne nitakaposali sala za usiku, nikimaliza nitasali, tatoa sadaka yangu. Ijumaa nikisali sala zangu za usiku, nikimaliza ninatoa sadaka. Jumamosi kama ilivyokuwa jana, nilivyomaliza kusali sala za usiku nilitoa sadaka. Inapofika Jumamosi usiku naiatamia ile sadaka yangu, namwambia Mungu, kupitia hii sadaka yangu ninayokutolea, naomba ukibariki kizazi changu miaka na miaka. Kupitia hii sadaka ninayokutolea, naomba uilinde kazi yangu. Kupitia hii sadaka ninayokutolea, naomba ulinde biashara yangu iendelee kuwa imara.
Kupitia sadaka hii inayokutolea, naomba unijalie nife kifo chema. Kupitia hii sadaka nayokutolea, naomba unipe wepesi wa kuwa mvumilivu wakati wa majaribu. Kupitia hii sadaka nayokutolea Mungu, ninaomba uniimarishe niwe Mkristo thabiti. Kupitia hii sadaka nayokutolea Mungu, ninaomba kizazi changu asitokee yeyote atakayekuwa mwizi, atakayekuwa jambazi, atakayekuwa shoga, atakayekuwa kibaka, asitokee. Ninaiatamia sadaka yangu. Sasa kuna watu leo wanatusaidia kujaza kapu. Anatoa sadaka bila kuinuia, bila kumwambia Mungu kwamba ninaomba sadaka hii ilete matokeo haya. Nataka kuambia baraka inapatikana kwa gharama. Baraka inapatikana kwa kutafutwa. Baraka inapatikana kwa kung'ang'aniwa. Mwangalie Yakobo, alipigana na Mungu akamwambia Mungu, leo sikuachii mpaka umenibariki. Na kweli Mungu akamwambia, sasa kuanzia leo hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Kupitia sadaka yako majina yako yatabadilika. Kupitia sadaka yako position yako itabadilika. Kupitia sadaka yako kizazi chako kitabadilika. Leo sisi ni wazazi, tuko hai, tuna watoto wengine tumewasomesha, wengine wana kazi. Hivi kwani umeshawahi kujiuliza kwamba unapokuwa na watoto wako, unapokuwa hai, hao watoto wanakupenda na wao wanapendana, umewasomesha vizuri, umetafuta mali vizuri, wewe ukiwa na mke wako ama mume wako, mafanikio umeyapata. Angalia familia nyingi leo ambazo zina mafanikio na ambazo zina watoto. Baba anapofariki, wale watoto waliotoka kwenye kiuno chake hawasalimiani. Wale watoto waliolala kwenye tumbo la mama mmoja hawasalimiani. Kwa nini? Wanapigiana mahesabu. Nani achukue hiki, nani achukue hiki. Wanapigania mali ambazo hata hawajui baba alizipata kwa jasho lipi. Hao hao wanaanza kuwa maadui wa familia moja. Kwa nini? Kwa sababu baba ulipokuwa hai au mama ulipokuwa hai haukuweka agano la watoto wako kupendana. Mimi nililiona tukio hili kwa baba yangu na nilijanjaruka mapema mno, nikamwambia Mungu, hata kama baba ndo atatangulia mbele yangu au mimi ndo atatangulia mbele ya baba, ninaomba atakapoondoka duniani familia yake ibaki kuwa vile vile kama vile yeye yupo milele na milele. Na kweli baba alipofariki, mpaka leo tunapozungumza hivi hakuna aliyesimama kusema kwamba tugawane mali, na zipo. Kwa hiyo ni kila mtu akitaka, wewe chukua, kama ni eneo wewe jenga hapo, hakuna mtu atakayekuuliza na hakuna anayesema ile eneo ni la kwangu. Nini? Nilimwambia Mungu, hili jambo lisionekane kwenye kizazi chetu. Lakini angalia familia nyingi leo, kuandika usia haitoshi, lazima uandike usia wa kiroho. Lazima uwakabidhi watoto wako kwa Mungu na familia yako kwa Mungu, kwamba Mungu, ninakutolea hii sadaka, uwalinde watoto wangu, iwe niwe hai au siko hai, wakinge na ajali zote, iwe niwe hai au siko hai, uyalinde mafanikio yao, iwe niko hai au siko hai, niuone mwisho wao, nione utukufu wao, nione mafanikio yao na nione maelewano yao. Kuna watu mko humu, mna ndugu zenu wa damu, lakini hamsalimiani nao. Kuna watu mko humu, mna ndugu ambao wana position nzuri serikalini, kwenye mashirika ya kimataifa, Wana biashara, wana pesa, lakini hawajali. Maelewano hayapo. Kuna watu mko humu, mna vigezo vyote vya kupata kazi, mna vigezo vyote vya kuwa wanasiasa wazuri, vigezo vyote vya kuwa wafanyabiashara wakubwa, lakini mmebaki kuwa watu wa kawaida na mmebaki kuishi maisha yale yale ya kila siku, mmebaki kuishi maisha msiyoyapenda, mmebaki kuishi maisha ambayo hata ukiyaona unaanza kusononeka peke yako. Mahali pekee na sahihi pa kumwambia Mungu kwamba badilisha rekodi na historia ya maisha yangu ni kwenye sadaka yako unayotoa. Kwamba ni lazima sadaka yako unayoitoa iwe na uhusiano wa moja kwa moja kabisa na ile biashara unayoifanya kule mjini, iwe na uhusiano wa moja kwa moja kabisa na cheo chako serikalini, iwe na uhusiano wa moja kwa moja kabisa na watoto wako waliotoka kwenye tumbo lako. Bahati mbaya tumekuwa Wakristo wepesi wa kusali kiwepesi, wa kuamini kiwepesi, wa kuamini tetesi, lakini nataka kuambia gharama za baraka zinapatikana kwa kulipa gharama. Mpaka upige magoti umlilie Mungu, umwambie Mungu, naomba unilinde. Na nataka niwaambie ambao mmefanikiwa, kati ya wakati ambao unatakiwa kuwa karibu na Mungu ni wakati ambao Mungu amekubariki na amekupa nafasi nzuri au biashara kubwa. Ndio huo wakati ambao unatakiwa uje altareni umwambie Mungu, ninaomba altare hii takatifu ilinde hii biashara, kwa sababu wakati wa mafanikio yako ndio wakati ambao maadui wanakuwa wengi kuliko ule wakati ambao ulikuwa hauna chochote. Huo ndio wakati ambao kila mtu pengine anatamani uanguke kuliko kuinuka. Huo ndio wakati ambao unapata marafiki wengi ambao haujui ndani yao wamebeba nia gani na hila gani juu ya maisha yao. Kumbe ndio wakati ambao unatakiwa kuja kwenye altare takatifu ya Mungu na kumwambia Mungu, ninaomba uyalinde haya mafanikio ulionipa kwa sababu yametoka kwako, na yakabidhi kwako, uyalinde wewe, uyabariki wewe, uyatunze wewe. Kwa nguvu zangu mimi, kwa maono yangu mimi siwezi. Hauwezi ukamshinda shetani kwa pesa ulizonazo. Hauwezi ukamshinda shetani kwa cheo ulichonacho. Hauwezi ukamshinda shetani kwa marafiki wanaokuzunguka ulionao. Hauwezi ukawashinda kwa shetani kwa idadi kubwa ya watoto ulionao. Utamshinda shetani kwa neno la Mungu. Ndio maana mara kadhaa alikuwa akimjaribu Yesu. Yesu anarudi anamwambia, imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Sasa bahati mbaya, watu wengi huwa tunaamini kwamba tunaweza tukayazuia magonjwa kwa cheo chetu, magonjwa kwa nafasi zetu, magonjwa kwa watu wanaotuzunguka nyuma yetu. Ukweli ni kwamba lazima urudi mbele za Mungu, umimine moyo wako kwenye altare yake takatifu na kumwambia Mungu, kila nilicho nacho ni mali yako, ninaomba ukilinde. Umenipa wewe, ninaomba ukilinde, ukitunze na kilete manufaa kwenye maisha yako. Lakini wengine tunapofanikiwa sasa ndio wakati ambao kabisa hatumkumbuki Mungu. Tunao Wakristo wengi leo ambao ni waaminifu kabisa kwenye taasisi wanazofanya kazi, ni waaminifu kabisa serikalini, ni waaminifu kabisa kwenye biashara wanazofanya na mapatina wao, lakini Wakristo hao hao sio waaminifu mbele za Mungu. Angalia, unakuwa mwaminifu kwa mwajiri wako ambaye huyu mwajiri ukifikisha miaka 60 anakwambia sikuhitaji tena. Unashindwa kuwa mwaminifu kwa Mungu ambaye utakuwa naye duniani, utakuwa naye mbinguni, lakini unamwogopa yule ambaye ukiwa hauna chochote, ukifika level fulani ya umri anakwambia wewe imetosha, kampuni yangu haikuhitaji, serikali haikuhitaji, nenda ukalee wajukuu. Lakini kwa Mungu ambaye anaujua mwanzo wako na mwisho wako. Hebu jaribu kuwaza mtu aliyekufa miaka 1000 iliyopita na akaenda motoni, leo maisha yake kule yakoje? Anateseka mpaka leo. Na lazima ujue kabisa kwamba miaka unayoishi duniani ni mifupi sana kuliko miaka unayotarajia kwenda kuishi kwenye maisha ya milele au kwenye maisha ya taabu. Kesho yako unaijenga wewe, kesho yako utaiharibu wewe. Uamuzi unao wewe. Kwa maana Mungu amesema, Mtakatifu Agustino anasema, Mungu aliyekuumba pasipo wewe kushiriki hawezi akakukomboa pasipo wewe kushiriki. Kwa hiyo lazima wakati wote uwe karibu na Mungu, kwa sababu huwezi ukajua kifurushi cha maisha yako kimebaki kiasi gani. Kwa hiyo usipojua kifurushi cha maisha yako kimebaki kwa kiasi gani, ni wewe. Lakini Mungu anahitaji mtazamo mpya na anahitaji watu wapya wenye maono mapya, wenye upendo mpya, wenye furaha mpya na wenye mang'amuzi mapya. Ni wakati ambao tunatakiwa kama Wakatoliki kumwatamia Mungu kuliko nyakati zozote zile kwenye maisha yetu. Marafiki ulionao leo watacheka ukiwa na pesa, watacheka ukiwa na nafasi fulani serikalini, lakini leo ukipoteza hiyo nafasi ulionayo au ukapoteza hizo fedha ulizonazo, hao marafiki wanaokuzunguka na kukupigia simu kila wakati hautakaa uwaone kamwe. Utabaki peke yako. Ndo sasa ujue kwamba kuna nyakati kwenye maisha utabaki peke yako, wewe na Mungu wako. Ni busara kutengeneza mazingira rafiki na huyu Mungu aliyekuumba, anayekupenda na anayekubariki. Kwa hiyo sadaka yako ibebe maana ya maisha yako, ibebe kule unakoenda, ibebe kesho yako, ibebe kizazi chako, ibebe familia yako na ibebe maisha yako kwa ujumla wake. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Hiyo ni sadaka. Basi kwa sekunde chache ama dakika chache nimalize juu ya fungu la 10, zaka kamili. Zaka kamili, tunaitikia baraka kamili. Zaka kamili, baraka kamili. Zaka kamili, zaka kamili au fungu la 10 ni 10% ya faida ya pato lako halali unalopata kutokana na shughuli zako halali. Ni 10% ya faida ya kile unachokipata kwenye maisha yako ya kila siku, iwe ni siku, iwe ni wiki au ni mwezi. Miaka 4 iliyopita nilisali parokia ya Mwanjelwa, na utoa huu mfano halisi ambao nimeuona, na kwa sababu nimeruhusiwa kuutoa na wahusika, napendeleaga kuutoa. Miaka 4 iliyopita nilisali hiyo parokia Mwanjelwa, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Nilikuwa nafundisha somo la zaka na sadaka. Kwa hiyo baada ya misa nilitoka nje, akaja baba mmoja akachukua mawasiliano yangu. Alipochukua mawasiliano yangu akanitafuta baada ya miezi 2. Alikuwa na jambo ambalo linamsibu kwenye maisha, ambalo alikuwa hajui chanzo chake kimetokana na nini. Na kimsingi hata mimi sikufahamu chanzo chake mpaka pale ambapo tulifanikiwa kukipata hicho chanzo baadaye. Sasa iko hivi, huyu baba ana binti yake ambaye ni firstborn. Huyu binti wakati akiwa form 4 aliingia kwenye mahusiano na kijana mmoja aliyekuwa kidato cha 5. Amehitimu elimu ya kidato cha 4, Wakiwa kwenye mahusiano, wakati anasubiri matokeo ya kwenda kidato cha 5 na 6, yule binti akapata ujauzito. Ni watoto wakashauriana na yule kijana kwamba sasa amepata ujauzito itakuwaje? Mawazo pekee walioona kwamba ni bora kwao ni kuutoa ule ujauzito. Wakautoa. Wakaendelea kuwa kwenye mahusiano. Binti amemaliza kidato cha 6, anasubiri kwenda chuo kikuu, bado akiwa kwenye mahusiano. Akapata tena ujauzito mwingine. Ni vijana na bado hawajajua pa kushika, wakashauriana, tufanyeje? Njia pekee walioona ni bora ni kuutoa ule ujauzito. Wakatoa. Binti akafaulu kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kijana akafaulu kwenda chuo kikuu cha IFM. Vyote viko Dar es Salaam. Wanaendelea kwenye mahusiano. Mwaka wa pili akapata ujauzito, kwa sababu ndoto zao ilikuwa ni kwamba waoane baadaye. Akiwa mwaka wa pili akapata tena ujauzito. Bado hawajajiimarisha vizuri. Njia nzuri walioona kwao ni kuutoa ule ujauzito. Wakatoa tena. Safari ya ngapi? Ya tatu. Kijana akamaliza chuo kikuu akapata kazi Singida. Binti akamaliza chuo kikuu akapata kazi Arusha kwenye benki moja. Wanaendelea na mahusiano yao na wanaendelea kuwasiliana vizuri, ndoto zao waoane. Lakini ilifika mahali yule kijana akasaliti mipango waliokuwa nayo. Akaamua kuoa kimya kimya bila kumwambia yule binti. Lakini akaendelea kuwasiliana naye. Lakini binti hajui kinachoendelea. Ikafika muda rafiki yake na binti akawa amepata zile habari. Akamwambia yule binti kwamba mbona rafiki yako kaoa? Yule binti akasema hapana, usinitanie, hawezi akaoa. Tumetoka mbali, tuna mipango mingi. Yule rafiki yake akamwambia peleleza. Kweli yule binti akakosa amani ghafla. Inawezekana ameoa kweli. Usiku akaongea kwenye simu, akaambia tunatarajia pengine kufunga ndoa lini. Akaambia tuendelee kujipanga mke wangu. Kumbe li jamaa tayari limefanya nini? Limeoa. Huku linampanga tu tuendelee kujipanga mke wangu. Lakini yule binti akakosa amani ghafla. Unajua wanawake wana kitu fulani ambacho wana sense ya haraka. Yaani ndio maana wakati mwingine hata mtoto akipata shida mahali, mama tumbo linacheza. Wanasema hivyo, yani wana hicho kipawa. Akaamua kutoka Arusha kimya kimya bila kumwambia yule kaka kwamba anakuja. Akaenda mpaka kazini kwa yule kaka, na hakutaka aende kwa yule kaka moja kwa moja, akaenda kwa bosi wake moja kwa moja. Alipofika kwa bosi wake akamkuta mlokole mmoja, baba mmoja wa kirokole aliyenyoka kama rura. Akamuuliza, akajitambulisha, akamwambia, baba, mimi naitwa fulani, nimekuja ni hivi na hivi na hivi, naomba uniambie ukweli baba. Mimi na fulani tuko hivi na hivi, lakini kuna taarifa hizi zimenifikia. Yule baba akamwambia, ni kweli fulani ni mfanyakazi wangu na fulani ameoa na amefunga ndoa ya Kikatoliki. Miaka 7 anacheza na hisia za mtu, maisha ya mtu, ndoto za mtu na matarajio ya mtu. 7 years. Yule binti alichanganyikiwa kabisa. Akawa ni mtu wa kuokota makopo. Hakurudi tena Arusha kazini kwake. Wiki nzima Haonekani pale alipokuwa amepanga. Wiki nzima hapatikani kwenye simu yake. Wiki nzima kazini haonekani. Kumbe binti ya watu yuko jalalani. Maisha yamebadilika tayari. Sasa kuna baba mmoja, Mungu saidia, alikuwa anatoka Dar es Salaam, amepanda basi la Alice. Amefika Manyoni, yule baba anafahamu ile familia. Amefika Manyoni akaona mtu aliyemfananisha na yule binti. Hapo hapo akawapigia wazazi wake simu. Jamani, hamjambo? Hatujambo. Nimemuona mtu kama fulani Singida akiwa kwenye mazingira kama haya na haya. Wazazi wa yule binti wakasema ni kweli, inawezekana ni yeye. Tuna wiki hatumpati kwenye simu, tuna wiki pale anapoishi hapatikani, tuna wiki kazini hapatikani, labda ni yeye, ngoja tuje. Wakafunga safari mpaka Manyoni. Wanapofika Manyoni wanakuta ni mtoto wao. Wakamfunga kamba, wakamweka kwenye gari, wakampeleka sober house. Amekaa miezi 6, hakuna mabadiliko. Wakampeleka kule wanakokanyaga mafuta, mnakujua. Akaenda akakanyaga mafuta wapi? Wakampeleka imani jirani, mnazijua. Si mnajua imani jirani eh? Wakampeleka imani jirani, akakaa kule, hakuna mabadiliko. Ni mtoto wenu, hamwezi kumuua, hamwezi kumtupa. Wakamrudisha nyumbani, wakamtengea chumba, analala humo, anajisaidia humo, na wanakuwa wamemfunga. Ni chumba ambacho ukiingia hata sekunde 30 hauwezi ukamaliza. Harufu kama harufu. Huyu baba amefanikiwa sana kiuchumi, sana sana. Sasa watu walivyoona vile hali ya binti yake na kuona mafanikio ya huyu mzee, wakaanza kusema huyu baba ni tajiri kwa sababu amemtoa binti yake, na baba hajatoa binti yake kafara wala nini. Hili jambo likawa linamuumiza sana. Ni Mkatoliki yule baba, hata jumuiya wakaacha kwenda kusali kwake. Wanaogopa kwamba yeye kama akamtoa binti yake, wewe nani asikutoe? Ana kampuni kadhaa, wafanyakazi baadhi wakaanza kuacha kazi. Ana baa, wafanyakazi ukiambiwa kwenye ile baa kwa mtu akafara yule hawaendi. Kwa hiyo akaanza kufunga baadhi ya baa. Na watu walivyo na ajabu, unapokuwa na mkasa kama huo, wanautumia kueneza hata habari zile ambazo sio za kweli za maisha yako. Kwa hiyo wafanyabiashara wengine wakaanza kutumia huo mwanya pia kumdhoofisha. Baba anahangaika. Basi tumekutana, nikaenda counseling mwaka wa kwanza. Nilienda kama mara 8, hakuna kitu. Lakini huyu baba tulipokutana naye tu siku ya kwanza, nilimwambia mimi niko tayari kufanya counseling, lakini hakikisha kuanzia leo tulipokutana leo uhakikishe unatoa zaka kamili kwa uaminifu wako wote babangu. Akasema sawa mwanangu, nimekusikiliza. Akaendelea kutoa. Nikaenda mwaka wa kwanza, yule binti haponi. Mwaka wa pili nimeenda, haponi. Mwaka wa tatu nikamtafuta yule kijana, nikamwambia hebu niambie kwenye mahusiano yenu ulikuwa unapendelea kumuita majina gani huyu binti? Akaniambia nilikuwa napendelea sana kumuita mke wangu mzuri, baby. Aha, nikamwambia sawa, asante. Mwaka wa tatu nimeenda mara ya mwisho sasa, nikasema na mimi kwamba asipopona leo na mimi naingia mitini. Kama amekanyaga mafuta huko penyewe hajapona, Hata mimi sitalaumiwa, tumsifu Yesu Kristo. Ambia na mimi hapa sitalaumiwa. Kwa hiyo nikaenda. Kawa nimesoma vitabu vya mwongozo mbalimbali na nini. Kaenda hiyo siku nikamkuta mama yake na mdogo wake na mtoto wa shangazi yake. Nikamwambia mama, nimekuja. Sasa walikuwa pia wamenizoea sasa kwamba huyu pengine anatulia tu hela, hakuna chochote anachofanya. Hayo mawazo nilikuwa nishayaona kwa mama kwa sababu ya ile response niliyokuwa naiona kwake. Kwa hiyo nikamwambia mama, naomba umuogeshe huyu binti. Mama akasita. Nikamwambia kama unaogopa niruhusu mimi nimuogeshe. Mama akaona aibu, akaingia, akamwogesha, akamvalisha nguo. Tukamfunga kamba, tukamweka kwenye gari, tukaenda bichi, maeneo ya Kawe, kuna sehemu fulani watu wanakaa. Tukafika, nikamwambia basi nyie kaeni kule, mimi nikae naye hapa. Ingawa roho ilikuwa inadunda dunda, ni karibu na bahari What if akikimbia akaingia humo baharini huko, mimi nitajibuje? Lakini Mungu ni mwema. Yule binti nikamchukua, nikamkumbatia. Kumbatio ni dawa. Kama una mke wako halali na mume wako halali, leo ukitoka hapa leo ukitoka hapa ukamkumbatie. Nilipomkumbatia yule binti, nikamwambia maneno yale yale aliyokuwa anaambiwa na mpenzi wake. Nikamwambia nakupenda sana mke wangu mzuri. Nina miaka 34 toka nimeiona hii sayari ya dunia. Sijawahi kuona mtu analia masaa 9 mfululizo bila kunyamaza. 9 mfululizo. Na machozi, ningekuwa na ndoo pengine ningejaza ndoo. 9, ule uchungu Ule uchungu, ile sumu. 9. Baada ya masaa 9 akanisukuma. Nilikuwa nimemshikilia hivi mkononi, akanisukuma. Akalia tena masaa 2. Baada ya hapo akauliza tuko wapi? Hakuongea tena. Tukamshika mkono tukamweka kwenye gari. Haongei. Kafika nyumbani. Tulipofika nyumbani tunaangalia sasa, nikawa naangalia ataingia kwenye kile chumba alichokuwa. Hakuingia kwenye kile chumba, akaingia kwenye chumba kingine alichokuwa anazoea kulala. Akaingia, akavua zile nguo, akavaa zingine, akaingia akaoga bafuni. Akaingia kulala. Haongei na mtu. Usiku ananiambia ilipofika usiku akaamka, akapakua chakula akala, haongei na mtu. Wiki nzima haongei na mtu. Unamuita anakuja. Ukimuita anakuja. Ukimwongelesha anakusikiliza, lakini haongei na mtu. Wiki ya kwanza ikakatika, wiki ya pili haongei na mtu. Wakanipigia simu. Nikasema huu msala mwingine tena huu. Huu msala mwingine. Nimeenda na mimi haongei. Nikamwambia oga tutoke. Akaoga. Kamaliza akaja akasimama nilipo. Manake tayari. Lakini haongei. Tukaenda Mlimani City tukanywa kahawa. Haongei. Wakati sasa tunarudi nyumbani, akakutana na classmate wake anaitwa Glory. Nikasikia anamwambia, "Ah, Glory." Ndo mara ya kwanza kusikia sauti yake. Toka pale akaanza kuongea. Tunavyozungumza hivi leo, yule binti ni mzima kabisa wa afya njema.
Lakini kitu kimoja hataki kukisikia kwenye maisha yake, hataki kusikia kiumbe kinaitwa mwanaume. Tunaenda naye, tukaenda naye, nikamwambia dada, haya ni ya kawaida na nini na nini, atapatikana wa kukupenda na nini hivyo. Lakini sasa akawa amekubali. Msalaba nilionao sasa hivi, kila kitongozo tu ananipigia simu, kaka, nimkubalie? Sasa mimi sikushangaa huyu binti kupona, hilo halikunishangaza. Kilichonishangaza ni baba yake, imani ya baba yake, imani ya baba yake. Ukiona mtu mwenye kuanzia B10 ni mtu mwenye mafanikio. Ukiona mtu mwenye kuanzia B10, yule baba toka tulikutana alikuwa na dayari yake na alikuwa anaandika. Sasa kila akitoa zaka alikuwa anaandika, na nilichokishangaa alikuwa anatoa na machozi kabisa, analia. Aliponipa ile dayari, unaishika dayari unaona kabisa ina yale matone matone ya machozi. Akaniambia, Mungu alikonitoa, kila nikilala nikiamka ninawaza na kushindwa nimpe nini. Ni miongoni mwa matajiri ambao kwa sasa nawafahamu, ambao hawahitaji tena kuhubiriwa juu ya fungu la kumi. Yaani kila anapopata lazima aitoe kama ilivyo. Kuna watu hapa milango yetu ya baraka imefungwa na haitafunguka kama tusipotoa fungu la kumi. Utafanya kila juhudi kujikwamua kutoka kwenye maisha ya umaskini, kila juhudi kuwa na familia nzuri, kila juhudi kuwa na mahusiano mazuri, kila juhudi ya kutoka kwenye magonjwa, lakini unaweza ukajikuta unabaki pale pale. Unajua kwa nini? Ukisoma kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 7, mstari wa 9 anasema, limelaniwa lile taifa, amelaniwa yule mtu asiyetoa zaka kamili. Utasali novena zote, litania zote utaimba, lozali zote mpaka pengine za maji mangapi sijui nini na nini utafanyaje? Utatafuta imani nyingi, lakini ufunguo wa mafanikio yoyote umelala kwenye fungu la kumi. Mwenye masikio na asikie. Sasa kuna watu ambao pengine wanataka waone ambayo Mungu anayatenda kwa macho yao ya kimwili. Yaani kuna mtu akitoa fungu la kumi anafikiri kwamba Mungu hamuoni. Anakuona mpaka ndani na anasubiri tu tayari wako. Je, uko tayari kuwa mwaminifu kumtolea kile ambacho amekusudia kukitoa? Na nina uhakika kabisa mtu yeyote akiwa mwaminifu kutoa fungu la kumi hatabaki vile alivyo. Kuna kaka mmoja anaitwa Laurent, nimempenda sana. Alikuwa ni mwanajeshi. Miaka 10 iliyopita tukio la kijambazi lilitokea karibu na mazingira yake. Kumbe huyu baba, kuna watu ambao walikuwa hawana nia nzuri na yeye. Hili tukio lilotokea la watu wawili kuuawa, ikasemekana kwamba na yeye ameshiriki. Ni mwanajeshi huyo, akakamatwa. Alipokamatwa akapelekwa Segerea. Amekaa Segerea Sheria za kijeshi, kumbe muda ukifika fulani, kama hauko kazini ama ulifanya jambo fulani, wanasitisha ule mshahara. Wakasitisha ule mshahara. Wakati anakamatwa alikuwa na mke wake, wana mtoto mmoja na mfanyakazi wa ndani mmoja, dada, na mama yake alikuwa ni mgonjwa wa presha. Huyu kaka alipokamatwa amekaa gerezani, mama aliposikia vile presha ikapanda akafariki. Kijana wake yupo gerezani, hakumzika. Siku moja umeme umekatika, binti amewasha mshumaa, mama yuko ndani ananyonyesha na kichanga chake. Binti amewasha mshumaa akauacha huko kwenye makochi, akaenda sokoni. Ule mshumaa ukaanguka, ukachoma yale makochi, nyumba ikaanza kuungua. Watu wakaanza kupiga kelele huko nje, moto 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 moto. Mama akasikia akiwa ananyonyesha kule, anakurupuka atoke nje aone huo moto unawaka wapi. Anapokurupuka anatoka nje. Anapofika nje anakumbuka amemwacha mtoto wake ndani. Inabidi arudi kumtafuta mtoto wake. Katika purukushani za kwenda kumwokoa mtoto wake, moto ukawa mkubwa, yeye na mtoto wake kafia ndani. Mume wake yuko gerezani Segerea. Mapito ya maisha. Amekaa, imekuja kugundulika kwamba hana hatia zaidi ya miaka 8 amekaa. Lakini akiwa gerezani kuna mtu mmoja alimpelekea zawadi yangu ya kitabu kinaitwa Usikate Tamaa Katika Maisha. Akampelekea. Akawa amemuomba askari mmoja anipigie simu niongee naye. Akanipigia siku hiyo akajitambulisha nini na nini, nikamwambia nitakuja kukuona. Siku moja nikawa nimeenda kumuona, tukakaa tukaongea sana, akaniambia, nikajaribu kutengeneza urafiki naye. Lakini basi akasema ni alama ya kusingiziwa, nimesingiziwa, lakini Mungu atanilipia na wasamehe wote. Alipoachiliwa kukaa gerezani miaka 8, kazi hana, mke hana, wazazi hana. Nani anampokea mtu wa hivyo? Atamweka wapi? Akawa ni mtu wa kuhangaika. Lakini akaniambia nimetoka. Nikamwambia sawa, njoo. Akaja tukakaa naye. Nikamwambia unataka kufanya biashara gani? Akaniambia nataka kufuga mbuzi. Okay, sawa. Nikawiwa nikampa milioni 1. Lakini nikamwambia utoe fungu la 10 kwenye hii milioni 1. Itakayobaki wewe kafanye biashara zako. Kweli akaanza kufanya biashara, Mungu anambariki, toa zaka na nini. Tunavyozungumza leo ana mbuzi zaidi ya 5,000 na anauza mbuzi ambao wengine wanaenda Komoro kwenye hivyo visiwa vya jirani, wengine anawauzia wafanyabiashara wakubwa. Mungu amefungua milango yake ya baraka. Kila anapouza mbuzi, iwe ni mbuzi 100, anatenga mbuzi 10 pembeni kama fungu la 10. Leo hii ameoa, na Mungu alivyo ajabu, mzawa ya kwanza tu ya mke wake akajifungua watoto mapacha. Mungu akadabo. Kwa miaka uliokaa gerezani, pengine ungekuwa na watoto watatu, ngoja kwanza kwa haraka haraka nikupe wawili. Anao wawili.
Kuna watu tunapitia nyakati ngumu kwenye maisha, lakini hatujajua kodi ya kubonyeza tukatoka kwenye hayo maisha magumu tunayoyapitia leo. Kristo mfufuka afungue milango ya baraka kwenye maisha yako. Kristo huyu mfufuka aondoe makaburi yaliyopangwa mbele yako. Kristo huyu mfufuka aondoe miaka 7 ya njaa iliyopangwa mbele yako. Kristo huyu mfufuka akupe neema ya kusimama upya na kuwa imara. Wewe ambao umepoteza kila kitu, wewe ambaye huna pa kushika leo, wewe ambao unaishi kwa ndugu leo, wewe unayedaiwa kila kona leo, wewe uliye na migogoro kazini leo, wewe ambaye mahusiano yako hayaeleweki vizuri leo, Mungu ana matumaini na wewe, na uwe karibu na yeye, atakufungulia milango ya baraka, utatoka kwenye hilo gereza ulilopo leo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Swali la mwisho. Ni wangapi wanasema, Mungu, kuanzia huu mwaka wa 2023 na miaka yote nitakayobahatika kuishi duniani, ninaahidi kukutolea fungu la kumi kihalali bila kushinikizwa na mtu yeyote. Ni wangapi wanasema, Mungu nisaidie, kuanzia leo na miaka yote nitakayopumua hapa duniani nitakuwa mwaminifu wa kukutolea fungu la kumi. Ni wangapi tunasema, Mungu fungua mlango wa baraka kwenye maisha yangu? Sioni mikono. Huna uhakika usinyoshe. Sioni mikono. Sioni mikono, sioni mikono. Mkisimama ndo nitaiona. Kama mmekaa sioni. Hebu simameni tulionyosha mikono. Tena miwili. Are you sure? Miwili. Miwili, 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 miwili. Mpaka wanakwaya kule juu wamesimama. Are you sure? Sijakwambia ushushe. Are you sure? Are you sure? Una uhakika? Nyosha hivyo hivyo. Mungu akubariki sana. Afungue milango yako ya baraka. Akulinde unapoingia na unapokanyaga. Hivyo mlivyonyosha, maisha yenu yawe juu hivyo hivyo, na msirudi chini tena. Wewe na kizazi chako hautarudi chini tena. Kazi yako haitarudi chini tena. Biashara yako haitarudi chini tena. Katika altare hii takatifu tunaliandika jina lako, na Mungu akulinde, na malaika watakatifu wanaolinda hii altare wayalinde maisha yako, walinde biashara zako, walinde kazi zako, walinde afya zako. Malaika watakatifu ambao wanakaa hapa masaa 24 wakilinda altare hii takatifu, wakulinde na wewe na kizazi chako na kazi zako na maisha yako na imani yako. Mungu awabariki sana. Haleluya. Nimemaliza, mnipigie makofi. Asanteni sana na poleni kwa kualia muda, lakini Mungu ni mwema na ninashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Nina imani kabisa na na amani moyoni kwamba Mungu atatenda jambo jipya kabisa kwenye maisha yenu na atafuta kilio chenu kabisa, wanaume kwa wanawake.
Kwanza nitangulize kuomba radhi hapo nje na kitabu changu kinachoitwa Lisilowezekana Linawezekana. Viko vitabu 30 na idadi kubwa ya watu nayoiona hapa ni kubwa sana, lakini ninaomba kwa yule atakayekosa, naomba msamaha. Ni kitabu ambacho sura ya mwisho inauliza kwa nini wanaume wengi wanakufa mapema kuliko wanawake. Sababu moja kuu ni kwamba wanaume wanakufa mapema ni kwa sababu hawalii. Mtoto wa kiume toka akiwa mdogo akilia anaambiwa mwanaume halii. Akifiwa na mama yake mzazi, kaka yake, baba yake, mke wake, mtoto wake, akianza kulia kutoa zile hisia za uchungu, anatokea mtu anamwambia wanaume. Akipoteza biashara ya bilioni 1, milioni 100, au akifukuzwa kazi, au akiachishwa kazi, akiwa katika lindi la mawazo, akianza kulia, anaambiwa mwanaume, anabaki na zile na yale maumivu kwa muda mrefu moyoni. Ndio maana muda mwingi wanaume wengi wana mishtuko ya haraka haraka. Kwa mfano, watu wengine wanajiuliza kwamba amepata stroke, amefia bafuni. Unajua kwa nini wanaume wengi wanafia bafuni? Unakuta mwanaume anaoga maji ya baridi, na kama ni kipindi cha baridi sana, anaoga maji ya baridi, anayafungulia kuanzia juu, na yale maji yanadondoka moja kwa moja wapi? Kichwani. Madaktari wanaweza kuthibitisha. Anapata mshtuko pale pale. Kama ameingia bafuni, mawazo yake yalikuwa mbali na amefungulia maji yale, ghafla yakidondoka tu na mawazo yalikuwa mbali, ni kama yanafanya nini? Yanamshtua. Mwingine anajikuta anaanguka hapo hapo. Ni tofauti na mwanamke. Mwanamke anapoanza kuoga, anaoga kwanza miguu. Anaoga miguu kupanda juu. Anapanda, akifika hapa ana stop. Sasa wanawake wengi hawaogi vichwani. Sio kwamba ni wachafu, anakuwa amefanya nini? Amesuka. Kwa hiyo hamwagi maji. Kwa hiyo ni vigumu kupata ule nini? Ule mshtuko. Mada ya pili mtakutana nayo, majeraha anayopata mama mjamzito wakati wa ujauzito. Kuna wanawake wakiwa ujauzito wanatamkiwa maneno mabaya, wanabaki kuumia. Wengine wanatelekezwa, wengine mimba zinakataliwa, wengine akijifungua mtoto anafariki. Na ndio maana kuna wamama wengi akijifungua, wadada wengi wakati mwingine akijifungua mtoto anatamani amuue yule mtoto. Nawahi kuona eh? Wengine wanawakataa kabisa, hata anakataa hata kunyonyesha, anakuwa hajakubali. Kwa hiyo mtakipata hapo nje, kinauzwa shilingi 10,000 tu. Lisilowezekana linawezekana. Na kwa wale wasiopenda Jumatatu, kuna watu hawaipendi Jumatatu. Toka akiwa mwanafunzi ameichukia Jumatatu mpaka leo ni mfanyakazi wa kampuni au serikali, inapofika Jumatatu anaichukia, lakini ikifika Ijumaa anafurahi. Kuna dawa yenu huko. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni sana, tutaonana wakati mwingine. Lakini natamani siku nikirudi hapa nikute zaka kwa mwezi ni milioni 10 na kuendelea. 10 na kuendelea. Asanteni sana, Mungu awabariki. Poleni kwa uvumilivu.